Tumefika Homa Bay kuja kusherekea maisha ya baba yetu Raila Amolo. Baba ametuacha, lakini vitendo vyake na mambo yake na legacy yake haijatuacha, bado tuko naye hapa, si namna hiyo? Wangapi wanasema baba bado amebaki hapa na spirit yake? Kuna wengine wanapiga kelele, wanasema ati kwa nini tunaomboleza baba? Wanasema ati baba amefariki, tuache namna hiyo. Sisi tutasherekea maisha ya baba yetu. Wewe kama baba yako amekufa, uache kusherekea, uende usherekee baba yako wewe. Jambo la kwanza, sisi kama ODM tuko na party leader wetu sasa ambaye anaitwa Dr. Oburu Oginga. Dr. nani? Dr. nani? Kuna wengine wanasema ati Dr. Oburu Odinga ni mzee. Kuna wengine wanasema huko Nairobi, mmesikia? Juzi hapa nchi inaitwa Malawi, mnajua Malawi? Wamechagua president ambaye iko na miaka 85. Huko Ivory Coast jana kuna uchaguzi. Walichagua president ambaye ako na miaka 83. Na huko Cameroon jana wamechagua president ako na miaka 92. Dr. Oburu yuko na 82 peke yake. Yeye bado ni mtoto sana. Bado yuko chini kabisa kulingana na hiyo president wengine. Mmesikia hiyo maneno? Sasa wewe kama unaona Oburu ni mzee, wewe chunga asije akaenda na bibi yako. Chunga sana. Uchunge kabisa. Jamaa asipite na mti yako. Jambo la pili, sisi kama watu wa ODM tutabaki pamoja. ODM itabaki united. ODM itakuwa pamoja kama viongozi wake wote watakuwa pamoja, na ndio ODM itatengeneza nafasi ya kujiandaa katika uchaguzi ya 2027. Jambo la pili, baba alitu